Siku ya Kiyama. Nayo ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nikitumai ubuheri wa afya na siku yako hii ya Jumatatu Shawali 6 ya mwaka 1445 inaendelea kuwa vema zaidi. Karibu katika kipindi ukipendacho kila baada ya mwezi mtukufu Ramadhani ama kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani, siku ya Jumatatu huwa ni siku ya Ongea na Chief Kadhi, nikiwa naye Chief Kadhi wa taifa la Kenya Sheikh Abdul Halim Hussein Athman. Lakini kutokamana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu hatutakuwa naye, lakini baada ya kutokuwa na Chief Kadhi tutakuwa naye Sheikh Muhammad Nasor Bacho, mmoja kati ya mashekhe wetu wapendwa zaidi ambao wamekuwa na manufaa wakiwa na murwa zaidi katika kuhakikisha wanakufunza, kukuelimisha na kujuza mengi zaidi kuhusiana na maswala ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Mie ni Mohamed Atibu Abdallah, ndio langu jina. Ukiona refu sana penda kuniita presenter 001. Mada ya leo itatokana kwenye utungo huu nilionao hapa mkononi. Usikize kwa makini alafu nje nikueleze mada ya leo haswa ni kuhusu nini. Anasema ndoa ni kitu cha thamani, alikihusia Nabia, tena ni jambo la imani, vema alitukia, tena ni nusu ya dini, Mtume alituambia. Ndoa ni jambo la kheri, kalitukuza jalia. Ndoa huwa burudi, nyoyo zikaburudika, tena huwa na faraji, nafsi kufarijika, tena huwa ni ungwani wawili wakiunganika. Ndoa ni jambo la kheri, kalitukuza jalia. Ndoa ni kama kidani, si cha dhahabu sikia, yataka heshima ndani na usiri nakwambia, isiwe purukushani, naomba unisikia. Ndoa ni jambo la kheri, kalitukuza Jalali. Tumezungumzia katika ushairi huu ama tungu hizi tatu kuhusiana na masuala mazima ya ndoa. Ndiposa basi shekhe wetu leo Muhammad Nasor Bacho anatuletea mada murwa, mada adhima, mada ambayo najua wengi wetu ambao wanatutazama pale nyumbani kupitia runinga yako unaoipenda, runinga inayokuwa kwa kasi zaidi ya Al Haajar TV. Daima tunasema ni mwongozo kwa umma. Mada yetu ya leo ni wasia kwa wanandoa wapya. Wasia kwa wanandoa. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za Ramadhani?
Alhamdulillah,
Habari za Masjid Yusuf Migadini?
kila kitu sawa, tashukuru, alhamdulillah.
Alhamdulillah, na karibu katika studio zetu, kwa sababu ni zetu sote wawili, wewe yako ikiwa msikitini Masjid Yusuf, lakini nasi tukiendelea na gurudumu la kuhakikisha mujtama unazidi kunufaika kupitia dawa zenu, kupitia kalima zenu, kupitia stesheni hii inayokuwa kwa kasi.
Asante. Bila shaka, bila shaka.
Mie nishawafungulia na kuwaekea wazi watazamaji wetu wapendwa kuwa leo kando na kuwa ni kipindi cha Chief Kadhi, tunamshikilia tu Sheikh Muhammad Nasor Bacho na kuja kutupa wasia kwa wanandoa wapya. Karibu sana Sheikh.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu mpenzi, popote pale unaponitazama hivi sasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku adhim ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukutanisha katika studio zetu hizi adhim, studio za Al Haajar TV, kwa ajili ya kuendelea kunufaishana. Na kikubwa ambacho tumekusudia kunufaishana katika siku ya leo ni kitu ambacho tunaweza tukasema ni moyo, moyo wa maisha ya hapa duniani. Mbio zetu zote ni kuhakikisha tukirudi majumbani tunakuta furaha, tunakuta salama, na kutafuta kwetu, kulala kwetu, kuamka kwetu, vyote hivi ni kwa ajili ya kuhakikisha yale maisha yetu ya ndoa sisi na wenzetu yanakamilika. Na kukosekana kwa hayo, mwanadamu huenda akawa kama hayawani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao wanawake ni mavazi kwenu nyinyi wanaume, na nyinyi vile vile ni mavazi kwao. Maana yake nini? Maana yake asiyekuwa na vazi yuko uchi, Na asiyekuwa na mume au asiyekuwa na mke, basi huyo ni sawa sawa yuko uchi, wakati wote anaweza kuvuliwa nguo pahala popote pale na mtu yoyote yule. Kwa hivyo tukaeni kwa makini sana katika kuifuatilia hii maudhu. Kuna mambo machache tutayagusia ambayo yanaweza yakajenga ule mhimili wa ndoa au ikabadilisha kitu katika ndoa zetu ambazo kilikosekana pengine kwa kitambo kirefu au wengine kwa kitambo kifupi, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo insha Allah atakwenda kututibia jambo hili kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo insha Allah,
Shukran sana Sheikh wangu Sheikh Muhammad Nasr Bachu kwa kutupa muktadha mzima huo, ambapo unaamini mtazamaji wangu mpendwa wa Al Haajar TV umenufaika pakubwa zaidi na utangulizi huo, ukijua kuwa ndani ya kipindi hiki baadaye inshallah utakuwa umenufaika na mengi zaidi, na zile nyoyo ambazo zimekufa pengine kutokamana na masuala mazima ya upendo wa baina ya mke na mume, huenda insha Allah tukaziuhisha tena, tukarudisha tena yale mapenzi yalo pengine yalokosekana katika ndani ya nyumba, na pia tukajenga msingi mzuri wa mapenzi yaliyostawi zaidi katika dini na kupitia sheria kwa wale wanandoa wapya ambao naamini baada ya wiki moja tu leo ama Jumatano itakuwa tumekamilisha wiki moja baada ya mwezi mtukufu Ramadhani kukamilika. Tumeanza kuziona ndoa sasa zimeanza kurudi.
bila shaka
Zile ndoa za wenyewe wanasema za haraka haraka baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
wa Ramadhani.
Na kabla pia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwezi mmoja tuliona ndoa nyingi sana zikikithiri. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azitilie nuru, azitilie baraka, awajalie vizazi vema kupitia ndoa zenu. Sheikh, karibu sana, utuweze, umetupa tu muktadha, twende moja kwa moja. Watazamaji wangu wapendwa wako tayari, nawe pia mtazamaji tunakushirikisha kupitia 0722 600 333 ama 0722 600 333 ndio namba yetu ya moja kwa moja hewani, ama kutuma ujumbe mfupi kupitia WhatsApp ama kupiga simu moja kwa moja, swali lako, nyongeza, ama pia kikubwa zaidi unalo la kujivunia katika ndoa yako. Bismillah Sheikh.
Naam, ndugu yangu mtazamaji mpenzi, popote pale unapotufuatilia, jambo la kwanza kabisa ambalo mimi na wewe tunatakiwa tushirikiane katika kulikalia kitako kizuri sana na kulizingatia ni suali tutakalojiuliza: kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka nidhamu ya ndoa? Ni swali la msingi sana. Tukilipatia jawabu tayari tunakwenda kulihakikisha lile lengo, au inakuwa imetuwepesishia kulihakikisha lile lengo. Maanake inawezekana ikawa mmoja katika sisi anaingia katika ndoa, lakini katika akili yake hakuna hichi kitu. Huyu ndio hutegemewa kumharibia mwenziwe yale malengo. Pengine mwenziwe anakuja kwa ajili ya yale malengo, lakini huyu mwingine, ima mwanamke au mwanamume, hajajielewa yeye kwa nini anakwenda katika ile ndoa. Ndio tahamaki, unakuta mmoja anachukia, anasema kumbe ndo hivi, mimi nilifikiria hivi, kumbe mambo yenyewe ndo hivi. Mara moja ndoa ile inakuwa inavunjika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa mambo yenye kuonyesha utukufu, ukubwa, ukamilifu, ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyotimia ni kule kujalia kutokana na nafsi za wanaume kupatikana wake. Yaani binadamu kama sisi hatukufanyiwa mke kuwa jini au malaika au punda au vipi, la, awe binadamu kama sisi, kimtazama tu automatically unavutika naye.
Naam.
Na kwenye hilo Mwenyezi Mungu akasema lengo la kuweka hivi litaskunu ilaiha, ili mukatulizane pale kwa wanawake wale. Kwa hivyo inawezekana mume anatoka huko anakotoka, anasema mimi nakwenda kuoa kwa lengo la kwenda kupata utulivu biidhnillahi pale katika mke wangu yule. Lakini mwanamke halimu hili katika kichwa chake kwamba mimi ndio sehemu ya utulivu wa huyu, mimi naolewa, anasema mwanamke, naolewa ili warafiki zangu wasiniambiambie tena tu hujaolewa mpaka leo, utazeekea nyumbani.
Naam. Utazekea nyumbani.
Anasema nina hamu ya ndoa. Na kweli Mwenyezi Mungu anamjalia anapata ndoa. Lakini baada ya kupata ndoa hatulii tena nyumbani, kisha kiguu na njia, Waswahili wanasema kiguu na njia, huku huku huku. Mbona ushaolewa hutulii wewe? Anasema almuhimu nimeshaolewa, lishaniondoka lile jina kwamba sikuolewa. Kwa hivyo huyu mwenzio aliyekuja kupata utulivu kwake na haupati, huchukia maskini. Sema kama ndoa yenyewe ndo hivi, mimi anaachia. Na ndio inakuja sababu siku hizi ndoa nyingi hazichukui duru, zinavunjika. Au inawezekana mwanamke anatoka kwao anaambiwa vizuri, wewe utulivu huyo anakuja kukuoa huyo anatakiwa atulie hapa kwako. Akayashika vizuri mtoto wa kike yale maneno. Lakini kumbe yule mwanamume yeye haji hivyo, si kwamba eti anatafuta utulivu, na yeye huko barazani anaambiwa wewe mpaka leo hujaoa, wadogo zako hapa na watoto, wewe upo tu mpaka leo hapa. Ushaelewa vizuri?
So anaondoa lile jinamizi.
Ewa. Kwa hivyo anaingia katika ndoa, si kwamba kaangalia nani atakwenda kunipa utulivu. Wacha nifute lile jina la ukapera mimi katika macho ya watu, anaingia katika ndoa. Sasa unakuta mwanamke anajitahidi kwa kila alivyofundishwa na mambo mengine hakufundishwa, anajiongezea mwenyewe tu, ili mradi akiingia bwana ndani ya nyumba jicho lake litulie kwangu, chakula anachokula nilichokipika mimi atulizane, asitamani cha nje, kila aina ya starehe atulie kwangu. Lakini maskini haoni natija yake. Haoni natija kwa nini? Kwa sababu mwanamume wake aliye naye hakuingia kwa ajili ya kwenda kulikamilisha lile. Lakini kwa taufiki ya Allah, wote wawili hawa wakiingia ndani ya ndoa kwa lengo la kwenda mmoja kwenda kujua mimi na kwenda kumtuliza mwenzangu kwa mujibu wa mipaka ya Allah, na huyu mwingine anajua mimi nakwenda kutafuta utulivu pale ili nisivuliwe nguo nje, nisiaibike, nisipate tabu. Basi hapo ndio unakuta kinazalika kile kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekisema, wajaala bainakum mawaddatan wa rahmatan, na Mwenyezi Mungu akajalia baina yenu wanandoa kunapatikana mawadda, mapenzi, wa rahma na huruma. Undhur huna, wakati mwanamke anakuwa ni mwenye kujiandaa kumtuliza mume wake,
Naam.
na mwanamume kakubali kupokea ule upendo kutoka kwa mke wake, amekubali kutulia na kuridhika kwake. Nini kinachotengenezeka? Mwanamke anaridhika na kidogo sana, hususan anapokuwa ni msichana ameolewa bikra. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza tukioa sana tupende kuoa bikra, pamoja na kwamba kuna faida kubwa ya hususan ambaye amefiliwa na mumewe na watoto ameachiwa, kuna faida kubwa, lakini tunazungumzia upande wa kwamba ukamilifu wa ile starehe Mwenyezi Mungu ameificha kwa mwanamke yule ambaye ni bikra. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa hamjui mwanamume mwingine, anayemjua ni huyu huyu. Hata awe na mapungufu ya nguvu za kiume, hawezi hata kuhisi yule mwanamke kwamba huyu ana tatizo. Yeye anaona vile ndo sawa, hivi ndo wanaume wote wako hivi.
Ndio sawa.
Umeona vizuri? Kwa hivyo mwanamke yule anapoona yule mume wake ameridhika kwake, mume anarudi kwa bashasha, anarudi na maneno mazuri, yule mwanamke anatengeneza penzi kubwa kwa yule mwanamume. Na wakati mwanamke yule amelitengeneza lile penzi, hasikii la baba wala la mama, mimi ni mume wangu. Hawezi kukaa pahala popote zaidi ya siku mbili siku tatu, yeye anasema mimi ni mume wangu.
Mume wangu
Wakati huo sasa huyu mwanamume automatically anatengeneza huruma kwa mwanamke yule, anamtizama zama mke wangu anavyofanya juhudi kwa ajili yangu, inakuja huruma automatically.
automatically.
Automatically anamhurumia kwa zile kazi anazofanya, anasafisha nyumba, anapika, anajiandaa kwa ajili ya mume wake. Wakati mwingine kuna watoto wanataka kukogeshwa mpaka walazwe, kisha baada ya kulazwa ndo aanze kumshughulikia mume naye mpaka aridhike, naye mume alale, alimradi anaamka mapema kushughulikia watoto, anamwonea huruma. Tahamaki anamsaidia kazi zake na mengine mbalimbali, wanakaa wanashirikiana. Sasa hii mawaddatan wa rahma haiwezi kutengenezeka ikiwa hawa mmoja katika hawa wawili amekosa kujua kwa nini mimi naingia katika ndoa.
Ndio maana Sheikh wanasema love is a mutual feelings.
Bila shaka
Na ni mutual kuwa ni wewe unihisi na mimi ni kuhisi.
na mimi ni kuhisi, bila shaka
Ndiposa tunaambiwa wanakuwa mwili mmoja.
mwili mmoja
Inafika mahali pengine ile pendo ama ile penzi kuwa anapoumwa huyu mmoja basi huyu mwingine Kuumwa
na huyu mwingine humwa, Kabisa kabisa. Na hiyo ndiyo maana. Lakini sasa kwenye hili kuna hatua ambazo Mwenyezi Mungu na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamezijalia ili ifikiwe hivyo. Yani haya si mambo ya kwamba ni nature tu, yani ukisha kuingia tu katika ndoa ndo mawaddatan wa rahma. La, wewe una pati yako kama mume na yeye ana pati yake kama mke. Kila mmoja akicheza pati yake ndio unakuta vinazalika vile vitu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema thalathatun la tasal anhum, kuna watu watatu usiulize kuhusu wao, yani kuhusiana na uovu wao, usiulize hawa watu ni waovu.
Naam.
Wa kwanza ni rajulun faraqa aljamaata wa asa imamahu wa mata asiyan, ni mtu ambaye Waislamu walikuwa hapo kitu kimoja, yeye ndo akaanzisha vurugu, akaanzisha kundi, pakapatikana vurugu, watu wakafarakana pale. Mtu huyu ni muovu sana, chanzo cha kutenganisha ule umoja wa Waislamu.
Akawa chanzo cha kutenganisha ule umoja.
Mtu wa pili, wa amatun au abdun abiqun min sayyidihi famata, ni mtumwa. Zamani kulikuwa kuna watumwa, ima awe mwanamke au mtumwa mwanamme ambaye atamtoroka yule bosi wake, kakimbia katafuta ujanja mpaka kamtoroka yule bosi wake, kisha baada ya hapo yakamkuta mauti huko.
Naam.
Usiulize huyu kitamkuta nini mbele ya Allah. Yani hawa watu watatu Mtume anasema ni watu watatu ambao usiulize nini kitawakuta mbele ya Allah. Unajua hiyo ni kauli nzito sana. Huyo ni wa pili. Watatu ni nani?
Naam.
Wa mra'atun ghaba anha zawjuha, na mwanamke ambaye mume wake ataondoka nyumbani, ametoka. Waqad kafaha mu'nata dunya, na mwanamume yule alikuwa tayari ashajitahidi kumkusanyia yule mwanamke haja zake zote za kidunia. Wataka nini? Mimi nataka kuondoka hapa, nataka kwenda Nairobi, nataka kwenda Zanzibar, nataka kwenda wapi? Wataka nini? Nataka hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Hivi hapa
Nihakikishe kila kitu nimekuletea na kukupa.
ration yote iko ndani pale. Sawa sawa. Sasa mwanamke huyu fatabarrajat ba'dahu, kisha ikawa yeye hatosheki bado, still anatoka nje ya nyumba yake bila sababu. Tena akitoka anatoka katika hali ya stara iliyokuwa pungufu. Stara iliyokuwa pungufu maana yake hakamilishi ile hifadhi yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kwenye Qur'an aliposema qanitatun fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidhallah.
Hifadhatu.
Wanawake hawa wanaitwa wanawake wenye khiana kwa waume zao. Kwa hivyo mwanamke anatakiwa vipi? As-salihat, awe mwanamke mwema mwenye kusimamia ibada. Qanitat, awe mnyenyekevu mcha Mungu. Hafidhat lilghaib, awe ni mwenye kujihifadhi kwenye wakati wa ghaibu, mume hayupo. Hii inatengeneza mwanamume anapokuwa nafsi yake imetulizana vizuri, baridi, hana haja
Ya kuwa na wasiwasi na wahaka.
ya kuwa na wasiwasi wala kinachopita kikamrusha roho. Kwa nini? Kwa sababu anajua kuna mwenzangu nimemwacha huko, na sio kwamba nimemwacha tu, anapambana kunilindia heshima yangu. Usiniambie kwamba eti mwanamume huyu atapiga kelele anataka kuongeza mke haraka haraka. Never kabisa, mkute kuongeza mke. Lakini shida sasa, wanandoa wa sasa hivi wanapoingia katika ndoa hutengeneza urafiki, hawatengenezi mapenzi. Kamata vizuri hii nukta.
Wanatengeneza urafiki, hawatengenezi mapenzi.
Mapenzi.
Na kikubwa zaidi ni kurudishe, wenyewe wanasema wanandoa wa siku hizi wingi zaidi wanaipenda harusi, lakini hawako tayari kwa ndoa.
Hawako tayari kwa ndoa bila shaka,
Wanaitaka harusi, harusi kubwa, masteji, walima mkubwa, pengine mahari makubwa, harusi ya kifahari. Lakini baada ya ile harusi sasa kuna maisha baada ya harusi.
baada ya harusi,
Kwa sababu harusi ni watu wengi, harusi ni ya jamii, ndoa ni yenu watu wawili.
bila shaka ndoa ni ya watu wawili.
Kwako Sheikh.
Hawa watu wanatengeneza urafiki, urafiki wa kushikana kwenda huku kwenda huku, hawatengenezi mapenzi. Hii inapelekea nini? Hii inapelekea taratibu mmoja kati ya hawa Kuzidondosha zile sababu za kujenga ile mawaddatan wa rahma kwa mwenziwe. Ndio huyu mwanamke unamwona huyu ataweza kutoka nje kwa sababu tu mumewe hayupo. Sasa si hanioni, atoka nje kinyume na mavazi yaliyotimia katika sheria aliyotakiwa atoke nayo. Mathalan anakwenda dukani, mathalan mtoto kaumwa, anampeleka pahala hivi, kuna sababu za kumpelekea atoke, katoka. Lakini katoka kapunguza ile hijabu yake kisheria. Akiwa mumewe yupo anafunika sura vizuri tu, hakuna ni muona. Lakini akiwa mumewe hayupo, haweza kuipandisha wala hajali, huyu anakwenda pale pale. Kwa nini lakini? Kwa sababu huyu ametengeneza urafiki na mumewe. Ndio maana mumewe akiwepo urafiki unakuwa mkubwa. Lakini hakutengeneza mapenzi. Mwenye kutengeneza mapenzi hata ikiwa mwenziwe hayupo analijali lile jambo. Na mwanamke kama huyu tayari automatically anamzuia yule mwanamme. Hana sababu mwanamme yule ya kusema eti mimi nataka kuongeza mke. Hakuna sababu hiyo. Kwa hivyo hapa tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Amesema kwamba katika sampuli za wanawake waovu ni wale wanawake ambao wenye khiana, mume wake akiwa mbali kidogo tayari yeye anamfanyia khiana mume wake. Anaweza akatoka au anaweza akamuingiza mwanamume katika nyumba ambaye mumewe ashamwambia usimuingize. Hii ni haki ya mume. Mwanamke lazima aitekeleze haki hii. Alla tudkhila fi baiti zawjiha man la yuriduhu, asimuingize katika nyumba ya mume wake yoyote ambaye mume hamtaki, hata akiwa ni kakake, sijui nani yake. Mume akisha kumwambia sitaki huyu kukanyaga nyumbani kwangu. Kwa hivyo sasa mwanamke huyu anaweza akaingiza yule mwanamume ndani ya nyumba, ni kakake au nani yake, lakini sababu ni nini?
Naam, naam.
Mume wangu hayupo, njoo brother, njoo leo wewe, cousin brother, njoo nyumbani tu, hakuna shida. Kwa nini? Yuko Nairobi jamaa, hafanyi jambo baya, hafanyi jambo baya lolote, lakini kosa ni kwamba kamuingiza huyu hayupo. Sasa inakosekana ile hafidhatun lilghaibi. Wanawake hawa ni wenye kujihifadhi wakati wa ghaibu, waume zao hawapo, wanalinda heshima za waume zao bima hafidhallah, kwa ile sampuli ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaka. Na kwa ajili hiyo utaona mume akirudi anaweza kupewa taarifa, pengine si kuna majirani wanaona, watampa taarifa, e bana, we huyu mke wako huyu ukitoka wewe huwa ovyo kweli kweli.
Naam. Na siku hizi Sheikh, si lazima urudi. Siku hizi ulimwengu uko kiganjani.
Ulimwengu uko kiganjani, waweza ukapigiwa picha tu mara moja ukaambiwa huyo, hiyo iko hapo kwa hapo.
Hapo kwa hapo.
Ya subhanallah. Sasa tizama, huyu mwanamume anarudi nyumbani, hamsalimii vizuri mkewe. Angalia vizuri hiyo picha. Karudi safari, ilitakiwa aina bashasha, mke wangu mkumbatie na nini, lakini karudi, asalamu alaykum, salam, vipi hali? Yule mwanamke anaanza mbona karudi hivi? Kumbe jamaa kishapata taarifa kwamba alimfanyia khiana, na pengine alikuwa kishamwambia mke wangu ukitoka usitoke hivi wewe.
Naam.
Sasa alipomfanyia ile khiana, karudi leo hakuna bashasha, yale mabusu aliyokuwa kazoea kumpiga mke wake wakati amerudi leo hayapo. Mume wangu anataka nini? Kula kwanza, ukoga kwanza, chochote tu utakacho. Wakati jana yake alikuwa akimjibu vizuri, niekee chakula kwanza au nitakoga kwanza au hivi. Lakini leo anamwambiaje? Fanya tu hivi, utakachoona ni sawa, mimi sawa.
Kile utakachoona ni sawa, mimi nimeridhia.
Inaanza kupungua kidogo kidogo. Na mwanamke naye ni binadamu, akiona anafanywa vile, na hususan wanawake wetu wa sasa hivi vijana hawa hawataki ujinga, wenyewe wanasema mimi sitaki ujinga. Na kuna baadhi ya maeneo talaka hu ina sherehe ya talaka. Lo, hili jambo nalikumbuka, subhanallah, imefikia pahala pabaya sana.
Naam.
Kuna baadhi ya makabila au jamii za watu kama inavyosherehekewa harusi
Siku hizi wenyewe wanakwambia kuna divorce party.
umeiona hiyo eh? Iko hivyo mahari kweli, talaka, mtu kaachwa bwana, wanakata sare, wanawake wanatengeneza kadi za yahe.
Wanatengeneza kadi za expensive na kunafanywa sherehe kubwa ya talaka.
Huyu shetani amewafikisha watu hapa. Ndio imekuwa wanawake wale wanasema usinizingue, ala, unaenda hivyo na mimi nakwenda hivi. Tahamaki mwanamke huyu naye shetani anamchezea, anaanza kuzidi kuregeza kamba. Alikuwa kabla mume wake hajarudi anajiandaa vizuri. Sasa hivi kwa sababu ashajua huyu akirudi hana bashasha na mimi, kumbe mume ana lake moyoni, Ashakereka, ashakasirika kwa tabia zile alizonazo mke wake. Tahamaki, unaona kwamba na yule mwanamke anapunguza maandalizi. Kwa sababu akirudi huyu hata nikijiandaa bure, hata busu hanipigi mimi mlangoni huyu. Anapunguza yale maandalizi. Tizama ndoa inavyokwenda kuvunjika hii taratibu taratibu. Chanzo ni nini? Chanzo ni mwanamke alikosa ule msingi aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Kwa hivyo katika hii mada tunayokwenda nayo, nasaha kwa wanandoa, kitu cha kwanza hususan kwa upande wa kina mama, jihifadhi sana mume akiwa hayupo kuliko akiwepo, kwa sababu akiwepo automatically inatengenezeka hofu kwamba ataniona. Pale ambapo hayupo pale ndipo pahala pa kuonyesha wewe una mume. Pale wanawake wenzio ndo wanaweza kukwambia si hayupo, si ufanye tu. Waambie hapana, mimi nina mume na mume wangu hataki hivi, kwa hivyo mimi hili siwezi kulifanya. Unafikiria wewe, hebu niambie, mume aletewe salamu, anaambiwa hivyo kwamba huyu mwanamke alikuwa na wenziwe pahala fulani, wakamtaka apunguze labda baadhi ya nguo zake kwa ajili ya mambo fulani, akajibu kusema mume wangu hataki. Hivi mume huyu unafikiri akirudi nyumbani atarudi na zawadi kubwa kiasi gani?
Kwanza tarudi na bashasha, pili hata ukamletea wenyewe wanasema hata ukamteremshia malaika kuoa mke wa pili aona nimeridhika kwa huyu mmoja.
Atamwambia hapana, huyu huyu mmoja. Tusidanganyane, sababu kubwa zinazopelekea wakati mwingine ni wanawake wenyewe wanaishi na wanaume wao katika ndoa kirafiki, tumezoeana mambo ya mazoea, lakini ndoa inavyotakiwa iwe, kila siku zikisonga mbele ndiyo ile love inazidi na inawiva. Tulioana tukiwa vijana bado, kila mmoja na dunia yake na mbio mbio zake. Sasa tushazaa, tunaokoa kubwa, tutakwenda tutajukuu. Kila siku zikenda ndio inajaa ile love katika ule moyo wa mtu.
Wacha tumpokee huyu wa kwanza hapa. Alo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali zenu?
Alhamdulillah. Unaitwa nani? Unatutegea kutoka wapi?
Naam, muongee na Omari kutoka Mikedini.
Naam.
Kuna mali inanitatiza kidogo.
Naam, Omari, bismillah, Sheikh yuko hapa anakusikiza.
Uko na mke ukamkanya kwenda mahali,
Ukamkataza.
ukamkataza asiende mahali kwa sababu ya kitu fulani fulani fulani,
Naam.
akalifanya hilo jambo kwa kuikaidi amri yako. We kama mume ushomkanya, ukaenda kazini, ukirudi baada ya muda mfupi unapata yeye ameondoka. Alafu kumkanya yeye akampiga mzazi wake simu ambayo ni babake, alafu babake yuanza kukutukana kwa kuwa unambana sana binti yake.
Naam. Naam.
Baba pia akaendeleza na matusi na matusi mbalimbali. Wewe ukienda nyumbani unapata mke kabeba vitu kaenda kwao, vitu vya nyumba, na hamjakosana, kisa.
Wala hajakuruhusu, na badala yake mume akipiga simu, jamani, mke wangu kaja bila ruhusa. Vipi? Ambaye si kaja kwao? Kwani si kwao hapa? Hautaki aje kwao hapa? Umemwokota huyu? Mbona amekuwa hayo tena? Hawa wanakuwa ni wazazi hawajielewi. Na hawa ndo wanaochangia kuvunja ndoa za watoto wao kwa wingi sana, wanaziharibu. Kwa hivyo jambo la kwanza kumuhusia huyu ndugu yetu, jambo la kwanza kuwa na subra, usifanye papara. Usifanye papara, tulia. Tafuta watu ambao unawahisi umri umekwenda mbele kidogo, sema nao ili waseme nao. Sema nao ili waseme nao.
Ili waseme nao.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyosema hivi, ikitokezea shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, atafutwe mtu hakimu kutoka upande wa mume na hakimu kutoka upande wa mke vile vile, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Kwa hivyo wakae waseme pale. Ivumilie hali hiyo, kwa sababu wewe kubakia katika ndoa na mwanamke uliyomzoea ambaye pengine ushazaa naye ni kheri kwako kuliko kuanza tena na mwanamke mpya. Pengine inawezekana huyo mpya akawa na kheri, lakini tunazungumzia ile maumbile yalivyo aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye mshazoeana, mshaishi, mshazaa, pengine huyu ni bora zaidi kulikoni huyu mwingine anayekuja kuingia. Lakini ikifikia
Pahala.
pahala ukayakinisha ya kwamba huyu si wa kubadilika na anapata kiburi kwa sababu ya wazazi wake, Huyu inabidi uchukue maamuzi ya kumwacha. Kwa hadithi ya Mtume sallam, rajul kana indahu au kanat indahu imra'atun sayyi'atul khuluq falam yutalliqha, mwanamume ambaye atakuwa na mwanamke mwenye tabia mbaya zajulikana za wazi, anatoka anajipamba, anajitia manukato, akikatazwa asikii, usitoki ndani ya nyumba, anatoka, usifanye hivi, anafanya, ana tabia mbaya za kumkhalifu mume kisawasawa. Basi mwanamume ambaye hatomuacha mwanamke kama huyo, asema eti nitaendelea kuwa naye, na wakati mwingine anaambiwa sasa huyu mkeo anatoka anakwenda kwenye mambo ya wanaume, au si ya wanaume, lakini vikundi vyake wale wenzio wa kike ni vikundi viovu hivi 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 hivi, anasema potelea mbali, nitavumilia. Hapana, huo ni udayuth. Unamuacha mwanamke yule kwa ajili ya Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu, mwenye kuacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah humbadilishia kilichokuwa bora kuliko kile. Lakini nasema hii ni baada ya uvumilivu wa muda, baada ya mawaidha, kumnasihi, kumkumbusha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huenda akabadilika. Madhali binadamu yuko katika mgongo wa ardhi, usimkatie tamaa ukasema huyu basi, usimkatie tamaa, nenda naye, nenda naye mpaka akudhihirishie kwamba mimi bwana sibadiliki, usipate tabu, uwezi niache. Ikifika wakati huo, usiwe tayari wewe kubeba mzigo wa madhambi, kwa sababu mwanamke akitoka na wewe ni msimamizi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Naam.
Usikubali wewe kubeba mzigo wa madhambi kwa makosa anayofanya yeye. Yeye anafanya kwa starehe zake, dhambi unapata wewe msimamizi. Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza, nilikupa huyu mke usimamie, ndio ulivyosimamia hivyo wewe? Kwa hivyo inakuwa ni dhima. Kwa hivyo hatua ya kwanza, tafuta wale watu ambao unahisi hawa wanaweza kuzungumza na wazee, wakakaa wakayazungumza, yakaekwa sawa. Haikusaidia hiyo, sasa tena hapo uvumilivu wako unauona hausaidii kitu, unaweza ukachukua hatua. Mtume swalla sallam amesema usije ukaingia katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawatizama katika jicho la rehema. Na vile vile katika hili tuwaambie wanawake bana, wanawake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa pepo nyepesi kuliko wanaume.
Ambapo wanaume tumepewa mtihani kuswali, kwenda hija, kuzidisha mengi zaidi.
Sito sana mambo makubwa wanaume wamepewa mengi sana. Wanaume watakwenda kupambana jihadi huko, wanakwenda kutafuta riziki huko, wazilete ndani tena wachunge ziwe za halali, walete walishe. Mwanamume ana majukumu mengi sana, ingawa mwanamke na mwanamume ukiyagawanya majukumu yao ni 50-50 kabisa, lakini sharti mwanamke awe ndani, akiweza ku maintain nyumba yake sawa sawa na yale anayokwenda kuyafanya mwanamume nje, basi mwanamume hana nafasi ya kumjia juu mwanamke akamwambia mimi hivi, mimi hivi, mimi hivi, na mwanamke atasema mimi hivi, mimi hivi, mimi hivi, kwa sababu mwanamke kaumbwa ili akae ndani amwandalie mumewe mazingira mazuri. Kaumbwa kwa ajili hiyo, kumhifadhia watoto wake, kumhifadhia mali yake, kumwekea sawa mazingira, akirudi kisha tafranika huko, aje huko, aje aburudike. Kwa hivyo inakuwa ni 50 50 50.
50.
Sasa Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam? Ayyuma imra'atin idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at ba'laha qila laha yawma alqiyama udkhuli aljannata min ayi abwabiha thamaniyati shi'ti. Mwanamke akishakuolewa kashaingia peponi akijielewa.
Kwa njia rahisi sana.
Mwanamke akishaolewa kashaingia peponi akijielewa. Manake amehifadhiwa, amewekwa ndani mule, ndani mule ndiyo kwenye kuichuma pepo yake kwa mambo manne tu
Mambo manne peke yake yanakupa pepo.
peke yake. Tena sio pepo tu, pepo yoyote aitakayo, kwa mujibu wa kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli alayhi.
Akiswali swala zake tano vizuri. Kwa hivyo kuna uwajibu wa wanaume kuwafunza wake zao swala vizuri, wasiziripue ripue, na wafundishe baadhi ya hukumu, kwa sababu mwanamke ana hukumu nyingi katika swala, si mchezo. Ana hukumu za hedhi, ana hukumu za nifasi. Kwa anatakiwa ajue ikiwa hivi swala yangu itakuwa hivi, ikiwa hivi swala yangu itakuwa hivi. Huu si uwanja sasa hivi kuizungumza sana hayo.
Naam.
Almuhim, akiswali swala zake tano vizuri, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani vizuri. Kufunga mwezi wa Ramadhani vizuri mvipi? Ndiyo, akifunga siku zake 24, siku 6 yupo katika ada yake, akimaliza alipe, itakuwa ndo ameukamilisha mwezi wake wa Ramadhani vizuri.
Naam.
Wahafidhat farjaha, na akauhifadhi utupu wake asiuone mtu yoyote zaidi ya mume wake.
Wa ata'at ba'laha, na akamtii mumewe kwa kila amri iliyokuwa ndani ya sheria, hata iwe ni amri ya mchezo tu ya kipuuzi mle ndani ya nyumba. Kwa mfano, mwanamme akimwambia mke wake, mke wangu nataka ukiingia umu chumbani umu, basi ukiingia uingie kinyume nyume. Ukisha kufika hapa kwenye mlango wa huko kote zunguka, fanya utakavyo wewe. Ukifika kwenye mlango wa chumba, fungua mlango kisha ingia kinyume nyume. Hii mume kamwambia mke. Kwa mke si hiari tena kufanya, ni lazima afanye. Na ukipanda juu hichi kitanda, panda kwanza kwa mguu wa kushoto, kisha ndio upande mguu wa kulia. Na ukishuka, shuka kwa mguu wa kulia, kisha kwa mguu wa kushoto. Hiyo ni lazima ishakuwa. Anatakiwa achunge ili asiye kamkasirisha mume, as long as haiko katika mambo ya haramu aliyoyakataza Allah.
Mume wake.
Mume akimwambia mwanamke usinivalie valie hivyo bana, mambo ya kishamba bana, tukitoka nje upendeze, watu wakuone na hivi, mwanamke hapo hakuna la kusikiliza, kwa sababu anachokiamrisha mume kinapingana na Allah. Allah asema ukitoka jihifadhi vizuri, jifunike. Mume anakwambia wewe kashifu. Kwa wakati huo mwanamke huna nafasi ya kumsikiliza mwanamume. Kwa hivyo mwanamke huyo aliyeuliziwa swali hapa, mume kakwambia usitoke mke wangu, kaa ndani ya nyumba. Wallahi billahi tallahi, ule ulikuwa ni mlango wa pepo mume amekufungulia. Ukitekeleza, ukitii, maanake mume wako amekufungulia mlango wa pepo. Kila mume akiwa anakuwekea zile condition zile, nifanyie hivi, nifanyie hivi,
Na nawe ukizitekeleza.
yani mwanamke atakaporomoka sujudu aseme alhamdulillah, mimi natumikia ule utumwa aliotaka Allah. Tena kule kutumikia kwangu ndo unanijengea mapenzi, unanijengea amani. Mume anafurahi, anarudi ndani ya nyumba. Umeona vizuri? Kwa hivyo mwanamke wewe watakuwa mshukuru mumeo, na ndio maana mwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha li'idhami haqqihi alayha. Lau ningelikuwa na uwezo wa kumwamrisha yoyote amsujudie mwingine, basi ningelimuamrisha mwanamke amsujudie mume.
Msujudie mume wake.
Akirudi tu mume amporomokee amsujudie kwa ukubwa wa haki, na kwa sababu yeye ndo sababu ya mlango wa pepo, alikuwa kakaa kwao huko. Ushaelewa vizuri? Ule mlango wa pepo umefungika, kuja yule kumtoa pale nyumbani kwao kumweka hapa, manake ni sababu kashamfungulia mlango wa pepo. Haya, ingia, chagua pepo unayotaka uingie.
Chagua pepo unayotaka uingie nayo.
Swala alikuwa akiswali nyumbani kwao na funga alikuwa akifunga, lakini kuna mawili haya: kuhifadhi utupu wake kwa ajili ya mume na kutii taa ya mume.
Naam.
Haya ndio alikuwa hana mpaka aolewe ndio ayapate. Kwa hivyo mume kumtoa kule kumleta huku, kamshamfungulia mlango wa pepo. Wallahi alistahiki kumsujudia, lakini Mtume anasema kwa sababu la sujuda illa lillah, haifai kumsujudia yoyote isipokuwa Allah.
Mwanadamu mwingine
Ndio maana ikaambiwa mwanamke asisujudie. Katika mlango huu wa kumalizia mtiririko huu wa nasaha zetu za leo, ni kumwambia mwanamke, ondosha hii tabia ya kwamba mume ni rafiki. Mume ni rafiki.
ni rafiki.
Ukiitizama hii sentensi unaweza kuona hii sentensi iko sawa kabisa, mume ndio rafiki yangu mimi, lakini mume si rafiki. Mume ni mwandani, ni mpenzi. Rafiki kuna baadhi ya vitu havipati, lakini mwandani huvipata. Katika haya mapenzi kuna daraja, kuna habib, kisha kuna khalil.
Naam.
Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila inna Allaha qad ittakhadhani khalila.
Khalila.
Mtume anasema kama ittakhadha Ibrahima khalila, Allah amenifanya mimi kuwa ni mwandani wake kama alivyomfanya Ibrahim kuwa mwandani wake. Hii ni daraja nyingine ya mapenzi, ni mwandani wa kufa na kuzikana, wa shida na raha. Hivi ndivyo inavyokuwa.
Hapo ndo takuwa tumefika pale kuwa anapoumwa nawe unahisi.
Bila shaka anahisi, na unamkuta mwanamke au mwanamume anakosa amani, anakwenda huku, atauza mkufu wake kwa ajili ya mumewe, atauza hichi, mume kavaa saa sijui mbovu imekatika, hamwambii, atatoa herini yake ya dhahabu, ataiuza, atamnunulia saa, atampa. Pata wapi zawadi mume wangu huyo? Kashauza herini yake, alipewa na mamake pengine siku ya harusi, ashaenda ashauza, ashafanya hivi, ashafanya hivi. Almuhim hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kitu sisi kinatuhusu wanaume na kinawahusu wanawake, lakini kinatuonyesha nini?
Allahumma salli ala.
Kinatuonyesha mke si rafiki tu, mke ni mwandani, na mume si rafiki tu, mume ni mwandani. Yule ambaye unatakiwa akili yako iwe inamuwaza, inamfikiria kila wakati, kwenye lipi nitamfurahisha huyu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na masahaba zake.
Allahumma salli alayhi. Na masahaba zake.
Wakirudi ni nyakati za usiku, au wakirudi ilikuwa ni mchana mchana kabla akijaingia kiza cha usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jabir, idha dakhalta laylan, utakapoingia nyumbani kwako usiku. Funzo la kwanza hapo, idha dakhalta laylan, utakapoingia nyumbani kwako usiku, fala tadkhul ala ahlik, basi subiri kwanza, usiingie tu kwa ahli yako moja kwa moja, usiingie tu, hatta tastahidda almughiba, mpaka hii lugha ni kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia, hatta tastahidda almughiba, mpaka mwanamke ajinyoe nywele zake za sehemu za siri, istihdadu almughiba, wa tamtashita ashaitha, na mpaka vile vile ajichane nywele yule, ikiwa nywele zake bado hajazichana ziko timtim.
Moja kwa moja.
Na kwa wale ambao nywele zao ni singa sana hazisukiki watachana, na wale ambao zinasukika wasuke, ndio maana yake. Angalia hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inamwambia nini Jabir ibn Abdullah. Jabir yule ni mkewe, akirudi bila ya taarifa, sawa, nikarudi kwake nyumbani.
Naam, naam.
Huo ndio urafiki. Huo ni nini?
Urafiki.
Amerudi, pashapikwa, wantia story, umelala. Huu ni urafiki, wako pamoja kila wakati, mazoea ya kawaida.
Yaani ni mazoea ya kawaida.
Lakini kinachotakiwa si urafiki. Nyinyi ni wanandoa, kuna love ndani yenu. Wewe ukirudi kule, unarudi kuna mambo yanakwenda kutokea kule, tofauti na unapokwenda na rafiki yako safarini huko. Mtume sallallahu anamwambia, idha dakhalta laylan, ukirudi nyumbani kwako usiku, usiharakie haraka haraka tu kuingia nyumbani, peleka taarifa. Na siku hizi haya mazingira sasa hivi, mazingira alikuwa akizungumza hivi Mtume swalla sallam, ilikuwa ni mazingira miaka hiyo, hakuna simu, hakuna chochote.
Siku hizi kila kitu ni kiganjani tu.
Siku hizi uko ndo kwanza safari, ndege inaondoka Nairobi, wampa taarifa. Sasa inatua sasa, wampa taarifa. Sijui sasa tu kila kituo waweza kumpa taarifa. Tena na video call sasa kuona, bwana ndo niko hapa, ndo niko hapa, ndo niko hapa. Ili anafanya maandalizi, anafanya maandalizi. Hapa kwanza kuna funzo la huyu mume kwanza tunamwangalia. Asirudi nyumbani mpaka apeleke taarifa. Ili iweje? Ili mwanamke ajiandae. Tena Mtume sallam amwambia kwa maneno ya mafumbo, kama hajatengeneza vizuri huko chini akutengeneze kwa ajili yako. Sio unarudi tu wewe umemshtukiza ghafla, alafu kama hajakutengeneza wewe ndio unaanza kuchukiza. Mpaka sasa hivi hujafanya, hujamwambia, hajajua kama unarudi, hujampa taarifa,
Na hujamtolea taarifa kwa sababu umeuweka ule urafiki wa
umeweka ule urafiki kwamba nikirudi yupo tu mwenzangu huko. No man.
normal, maisha ya kawaida.
Iko hivyo. Lakini lao ungelimwambia, angelichukua kijitetezo, hata kama ni maisha ya kimaskini, hakuna carpet ndani ya nyumba, hakuna zulia. Kachukua kijitetezo, kaeka pale, kati ya vijani viwili vitatu, harufu imebadilika ndani ya nyumba. Pamesafishwa, kitanda kimebadilishwa nini, kadha kadha, naye mwenyewe kajiweka sawa kidogo, kakaa kwenye kioo, kajiangalia, kapaka rangi, kapaka wanja, kwa sababu anajua mzee anakuja. Lakini wewe hujamwambia, kwa kosa la nani?
Lako wewe.
Lako wewe uliotengeneza urafiki, hukutengeneza mapenzi. Elewa vizuri?
Naam.
Kwa hivyo jambo hilo ni faida ya kwanza kwa upande wa wanaume. Ondosha ule urafiki, weka love. Mimi narudi kwangu, narudi kwa mke wangu. Tengeneza hiyo, itakusaidia sana. Na mwanamke naye hapa hapa anafunzwa, iwe mume kakupa taarifa inshallah au hajakupa taarifa inshallah, yuwatakiwa mwanamke kuwa katika hali ya maandalizi kwa ajili ya mume anytime. Anytime. Mumeo inawezekana ikawa hajielewi, akirudi hakupi taarifa wewe, huyo ni mumeo, ndo ushapewa mtihani huo na Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini wewe jielewe, jielewe kutengeneza mazingira ya usalama wa hii ndoa. Jiandae. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ametumia maneno mazito. Kwa lugha ya kawaida tukitamka hivi inaweza ikawa inaonekana ni tusi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia mafumba, hatta tastahidda almaghiba, mpaka kitumike kiwembe kule. Kikitumika kiwembe kule, maana yake ishafahamika hapo kwa watu wazima, akitumie kiwembe kule.
Naam.
Umefahamu vizuri? Kwa mwanamke, andaa mazingira, kata maharufu mabovu mabovu ambayo yatamkera mume wako. Usiishi naye kimazoea kwamba ndo kisharudi tu mume wangu umempokea kaniletea hichi hichi. La la la, huyu ni mume, si rafiki wa kawaida. Huyu ni mume. Muandalie mazingira na ujue kwamba Mtume swalla salam amesema arba'atun min as-saada, kuna mambo manne ni katika furaha ya dunia. Moja katika la kwanza alilitaja imra'atun saliha, idha nadharta ilaiha sarratka, ikiwa ukimtazama tu anakufurahisha.
Mke mwema
Da, mwanamke ya Allah,
Mwenyezi Mungu kaumba.
Yesu Mungu kaumba.
Mungu umenipa nini
Wallahi tena niongeze mke mwingine wa nini mimi?
na umenipa nilichokiomba.
Napata kila kitu hapa, jicho langu limeburudika. Kwa wale wanaopenda weusi anasema ni black beauty. Kwa yule anayependa mweupe, hata watu wamwambie zeru zeru albino, hasikii chochote. Sasa Mwenyezi Mungu kanipa kitu cheupe cha meremeta.
Meremeta.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Na wakati mwingine chuma kinakuwa kifupi, asema da, Mwenyezi Mungu kanipa kama mnazi kitamle mfupi, lakini ukizaa madafu yake ni matamu kweli kweli. Na mwingine aliyepewa mrefu anasema Mwenyezi Mungu kanipa twiga limepanda na juu. Kila mmoja na anavyopenda. Na mwingine aliyopewa kibonge, Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema Mwenyezi Mungu kanipa Tyson, ki Tyson kizuri sana.
Naam.
Alimradi idha nadharta ilaiha, ukimwangalia mke wako sarratka, anakufurahisha.
Saratka.
Kinyume chake hivyo hivyo, mina shaqawa ni imra'atun sayyi'a. Katika uovu wa dunia ni kuwa na mwanamke muovu mbaya, ukimwangalia akuchukiza. Ha, tizama vile alivyo, salala, ni mimi nimeoa huyu, salala.
Nilifanyaje mimi hapa?
Shekhe, mipango yake vipi nitamwacha? Ndio mipango yake, kila anapokwenda awauliza watu, bwana, mwanamke akiwa hivi unamwacha vipi? Yaani mtume njia gani ya kumwacha? Salala, hiyo sio ndoa tena hapo. Kwa hivyo hapa tunapata mafunzo ya kwamba mwanamke anatakiwa, au mwanamke na mwanamume, ondosheni urafiki, tengenezeni love, tengenezeni maisha ya ndoa. Huu sio urafiki wa kawaida. Mimi na wewe tuweza kuzungumza urafiki wetu baadhi ya mambo tu, au hata kama wewe unafanya kazi na mwanamke uko kazini huko, mtakayozungumza ya urafiki hata mwe mmeshibana vipi, yataishia kwenye urafiki, lakini haitovuka step ya love ya ndoa ya mke na mume. Sasa wewe ambaye huyu ni mume wako usimnyime hilo, na yule ambaye ni mke wake asimnyime hilo. Watu wajiandae katika ndoa zao, wajiandae kwa ajili ya mume wao. Chakula kikiekwa kisiekwe kama anavyowekewa rafiki. Hiki ni chakula cha mume, chakula hiki ni cha mume wangu.
Cha mume wangu.
Kitanda anachotandikiwa mume si kitanda anachotandikiwa mtoto. Maji anayokogea mume si maji anayokogea mtoto. Maji ya mume hutiwa mdalasini. Maji ya mume huchemshwa na hiliki. Maji ya mume huchemshwa na mawardi. Anavyokogeshwa mtoto haraka haraka sivyo anavyokogeshwa mume. Alimradi yale mazingira isiwe ni urafiki tena, yale mazingira iwe ni ndoa. Na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia ndoa zetu zitakuwa imara ikiwa tutayashika haya machache ambayo tumefundishana inshallah.
Shukran sana, jazakumullahu khair Sheikh Muhammad Nasr Bachu. Watu ni wengi, jumbe ni nyingi zaidi katika mitandao ya kijamii, lakini tupitie kwa haraka haraka hapa. Ahmed Bing anasema haya, asante sana Ahmed kwa kutukumbusha kuwa tumemaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Osman Ali anasema mashallah, amin. Abdul Halim Muhammad anasema mashallah, ustadhi wetu mpendwa. Salma anasema salamu alaikum, na sisi tunakupokea wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Salma anasema mashallah, Allah wahifadhi zaidi. Sakina anasema mashallah. Sharifa Amur Abdullahi Muhammad Sharifa Amur anasema mawaidha safi sana, shukran sana Al Haajar. Asante sana kwa nyote ambao mnaendelea kututegea. Jumbe ni nyingi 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 sana za kusoma zote, lakini muda haunasi. Tumesalia na kama dakika kama 5 hivi kumaliza kipindi hiki. Kipindi namuona mwelekezi akiwa makini zaidi akitaka hichi kipindi kiendelee, lakini kutokamana na muda na tumpe fursa shekhe wetu, ajua huyu ni imamu wetu kule Masjidi Yusuf Migadini, naye pale apumzike, mwenzake pengine ameshamuandalia.
Kwa sababu anategea hichi kipindi. Ndiposa basi tumpe fursa naye afike nyumbani aandaliwe yale maji kama alivyotuambia, asiekewe kama ni maji ya mtoto ama kile chakula kisipoe, kwa sababu zamani tulikuwa tukifunikiwa na makawa, tena yale makawa yalikuwa na ujumbe hapo kando kuna na kipepeo.
Yalikuwa na ujumbe, kipepeo kile.
Kile kipepeo nacho kina ujumbe pia. Lakini haya naamini yote haya tumeendelea kunufaika. Sheikh, tukimalizia katika jumbe zetu, Salim Saif anasema darasa nzuri, shukran sana. Nurdin Hamis anasema mashallah, barakallahu fika, asante sana. Sheikh, nini cha kufanywa? Tushajua kubwa zaidi ni kujenga pendo, kujenga uhusiano wa mapenzi, si urafiki.
Sio rafiki.
Tumeona kuna ndoa ziko, nakumbuka kuna shekhe mmoja jina lake nimelisahau kutoka nchi ya Tanzania, anasema ndoa ziko aina tatu. Kuna yule yake iko wodini, kuna yule yake iko ICU, kuna yule yake imeshakufa tayari imezikwa. Huyu wa wodini na kwenye ICU, lipi la kufanya kwa wote wanaume? Kwa sababu hapa naamini dada zangu, mama zangu wanasema Sheikh Nasor Bachu anapendelea sana wanaume. Sisi tunajipamba, lakini wanaume zetu wakija ni zile zile jazi walizovaa, ni yale yale magwanda yao ya kazini.
Ndio, najua.
Kama ni maustadhi ni zile zile kanzu zao. Hatumuoni mume amenivalia na mimi shati nzuri, ameniwekea manukato, na mimi nipendezwe naye. Mbona iwe ni sisi tu peke yake?
Bila shaka.
Naam.
Bila shaka kusema kweli ufinyu wa muda na kipindi chetu ni cha dharura na emergency. Pana mwenyewe hapa ambaye tumekalia nafasi yake. Lakini kusema kweli hii si maada ya kugusiwa ndani ya dakika 40 wala dakika 50. Ndoa ni lesson mpaka tunakufa, kwa sababu tunaoana kila siku na tunaishi katika ndoa kila siku. Kuna mambo ya mazoea ambayo mimi ambaye nimo ndani ya ndoa muda mrefu nitamfundisha ambaye anaingia katika ndoa leo, na kuna mambo ni ya kielimu ambayo aliyesoma atamfundisha ambaye hakusoma. Kwa hivyo si kwamba
Wacha tumpokee huyu mmoja hapa atufungie. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, tumempoteza hewani. Naamini katika hizi dakika chache zilizosalia pengine huenda akarudi. Naam Sheikh.
almuhimu ni kwamba wanaume nao wana dauri kubwa. Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu alionekana siku hiyo amevaa vizuri sana, vizuri sana, kwa maana vizuri, watu mpaka akamshangaa, mzee vipi ushaoa? Sema hapana, inni atazayyanu au uzayyinu nafsi liajliha kama tatazayyanu li, mimi najipamba kwa ajili ya mke wangu kama ambavyo yeye hujipamba kwa ajili yangu mimi. Na hivyo wallahi ndivyo inavyotakiwa. Mwanamume atumie muda wake kukaa kwenye kioo, kuziweka sawa ndevu zake. Wakati shamwona mkewe ameshajiandaa kule, aziweke sawa nywele zake, ajikate na yeye harufu vile vile, ili mke naye anafurahia hilo. Kwa hivyo huu si masala ya upande mmoja. Tukizungumza watu wasitengeneze urafiki, watengeneze mapenzi, tunazungumza kwa wote wawili. Kama mwanamume atatengeneza urafiki, atamchukulia huyu mwanamke ni kama rafiki tu, maana yake nini? Anamvunja nguvu, anamvunja moyo katika zile juhudi ambazo anakwenda nazo.
Unakuwa nazo.
Kwa hivyo nini cha kufanya? Cha kufanya bwana ni kutokusikiliza yanayosemwa nje, bali we concentrate na ndoa yako. Sasa hivi watu wengi hudanganyika na mambo ya mitandaoni. Humu kwenye mitandao humu hutengenezwa viclip hivi vinawaharibia watu ndoa zao sawa sawa. Pengine huyo anatengeneza clip fulani hivi hana mume, lakini anaitengeneza clip ile, anairekodi, mwenye mume anaipata ndani ya ndoa, asema ala, kumbe ni hivi basi. Hakuna, anamfanyia mumewe kilichosemwa kwenye klipu ile, kumbe hajafikiria kwamba huyu inawezekana hana mume. Yeye anamfanyia mumewe, anaanza kuharibika. Na haya yako mengi sana, vituko hufanywa kwenye mitandao kisawa sawa, na nyimbo za kipuuzi huimbwa, maneno ya huku na huku husemwa, mwanamke huyabeba huyapeleka ndani ya ndoa. Mwanamke au mwanamume kisha kuingia ndani ya ndoa hutia pamba masikioni juu ya yale yanayosemwa kuhusu mwenziwe. Allahumma apewe evidence, apewe evidence. Jambo la pili, Baada ya kutokusikiliza sana ya nje na kudili na ndani ya ndoa, jambo ya pili ni kuchukua time kubwa katika maisha yako, katika masaa 24 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, mpe mwenzio, ima ni mke au ni mume, mpe mwenzio masaa makubwa au masaa mengi. Ukiwa nje mpe masaa. Siku hizi kuna simu ya akhi, wallahi tupo katika zama za neema, lau kama tutajua.
Naam.
Mpe muda, mpe muda. Sio kwamba ukisha kutoka nje si mume tena mpaka urudi nyumbani. La, tuko hivyo sisi wanaume. Hata mimi nizungumza, usikute niko na upungufu huo, lakini ndio twazungumza ili itibike.
Naam.
Isiwe wewe ukiwa mbali tu si mke tena yule mpaka urudi nyumbani. La, mfanye asiwe na rafiki kikweli, awe na wewe. Mimi nisiwe na rafiki, lakini niko na wewe kila wakati. Na maneno ya maandalizi yanafuatia pale pale. Sho tunakwambia ukirudi huwezi kuikuta nyumba hata siku moja imepoteza uharusi ikiwa kila mmoja anampa muda mwenziwe. Ile communication. Kila siku harusi ya mimi na mke wangu na wewe na mke wako, kila siku ni harusi, kila siku ni honeymoon, kila siku tunafurahia love ndani ya nyumba yetu. Lakini ikiwa tutakatisha ile mawasiliano, muda mrefu unapita, ndio hapo unakuta inatengenezeka. Mwingine akisikia kuna harusi anarusha roho, nataka kwenda harusini, wakati nyumbani kwake inatosha kuwa harusi. Asimuonee mtu ile choyo mwenziwe anaolewa leo, au mimi na wewe tutakwenda harusini sababu sikida jamaa leo anachukua jiko anaoa bana kwenda kupata kitu kipya. Mimi kwangu kila siku hivyo, wala sikuonei choyo wala sikuonei chochote. We oa, na mimi kwangu kila siku ni harusi. Lau kama itakuwa mtu anampa time mwenziwe nzuri ya kutosha, inshallah.
Asante sana Sheikh wangu Sheikh Nasor Bachu, twatamani kuendelea zaidi lakini kutokamana na muda haunasi, wacha tumalizie na hawa wa Abdul Halim Muhammad anasema alhamdulillah, hii mada ya hatibu iendelee sana, tunapata mafunzo mengi sana. Asante sana, lakini ni kutokamana na muda. Nurdin Hamisa anasema nawafuatilia sana kutoka Zanzibar, nampenda Sheikh kwa ajili ya Allah, nisalimie sana. Amezipokea zako salamu. Salma Muhammad naye anasema mashallah, may Allah bless Al Haajar and our Sheikh. Asante sana kwa dua zako Sefa. Salim Sefa anasema tunaomba iwe mwendelezo Al Haajar, na Usman naye anatumalizia akitutilia dua, amin. Mie sina la ziada kwa sababu lilokuwa na mwanzo halikosi kuwa na mwisho, lakini kikubwa zaidi wacha nikuache tu na ujumbe mfupi kuwa usiitamani ndoa, usiitamani harusi, itamani ndoa, kwani kuna maisha baada ya harusi.
Ndio
Na kikubwa zaidi, penzi ni kama ua la waridi, kila siku ukilinyunyizia maji basi litanawiri. Kikubwa zaidi, hakikisha endelea kuifanya ndoa yako kuwa ndoa ya harusi kila siku, ili penzi lako liwe penzi jipya kila uchao, ili penzi lisife ama kupoteza ile harufu yake tamu na yale mawadda wa rahma tuliotajiwa ndani ya Qur'ani tukufu. Hapa tumefika tamati, ni kwa kuambia uwe na usiku mwema. Insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia, huenda wiki ijayo ikiwa Chief Kadhi wa taifa hili la Kenya Sheikh Abdul Alim Hussein Athman atakuwa, tutarudi katika kipindi chetu cha Normal tukiwa tunaongea na Chief Kadhi, tukizungumza masuala mengi mazima mazima kuhusiana na ofisi ya Chief Kadhi, mambo na harusi, sherehe zetu, masuala ya ndoa, na kikubwa zaidi pengine huenda tukaanza kugusia masuala ya talaka na ni vipi tutayaepuka huu msiba mkubwa sana ambao jamii inaipata, kwa sababu kwa sasa takriban ndoa nyingi zinafungwa, ndoa zinafungwa kidogo, lakini talaka zinakuwa ni nyingi zaidi.
zinazovunjika.
Mimi ni Mohamed Atibu Abdallah ndio langu jina, lakini kikubwa nitaendelea kukuomba, kukunyenyekea daima nikikwambia endelea kusubscribe kupitia mitandao yetu ya kijamii Al Haajar TV ili usipitwe kwa yote ambayo tumekuratibia, tumekuandalia kwa ajili ya kukunufaisha, kukuelimisha na kukujuza mengi zaidi kuhusiana na dini yako. Fi amanillah, asante sana kwenu nyote mlokuwa nasi, asante kwa waandalizi wa kipindi hiki. Uwe na usiku mwema.